Hivi hapo imenifanya nijiulize kitu ambacho labda unaweza ukatusaidia. Kwenye matangazo, unapimaje kwamba ili tangazo linaleta kile ambacho kinatakiwa? Is it awareness au yale mauzo ambayo yanapatikana? Na unapimaje kwa msanii sasa kwamba hichi au wasanii labda uwaga wanatakiwa wawe based only on awareness kutokana na ukubwa walioko nao, hii unaipimaje?
Okay. Kwenye awareness kuna kitu kinaitwa TOMA. Top of mind awareness.
Okay.
Hiyo ni unasema unapima tu awareness, watu wangapi wanajua. Umeelewa? Kwamba ukifikiria mara kwanza, lakini unakuja nyingine unaangalia, unapima sales. Kuna kitu kinaitwa net promoter scores, NPS. Na mambo kadha wa kadha. Kwa unaangalia metrics nyingi kwa wakati mmoja. Na unajiwekea, yani sio jambo la kubahatisha. Kabla hujafanya unajua nataka kwenda kupiga shabaha pale. Yaani unaweza kusema mimi nataka pale. Yaani sio kwamba napiga tu shabaha itapotua ndio hapo hapo. It's very specific. Tunataka hii brand baada ya muda fulani iwe ina resonate na watu hawa hawa hawa, umri huu na huu na huu, sehemu hii na hii na hii. Kwa baadaye na anakuja kufanya research, sio wewe, sio sisi. Kuna research companies ambazo ndio kazi yao.
Kweli.
Ambazo kazi yao wao wanakuja kupima sasa.
Yeah.
Je, bila wewe kuwaambia kwamba hawa au hii chapa, hii brand, je, sasa hivi inaonekanaje kwenye umma au kwenye soko? Kutokana na majibu yao ndio utapima kwamba wewe umefanikisha kile ambacho tulikuwa tunataka ufanikishe.
Okay.
Yes.
Na samahani hapo kwenye kazi ya Diamond, kwenye contract ya kwanza alitengeneza matangazo mangapi?
Sikumbuki. Nadhani masimu matatu, sikumbuki.
Okay. Kwa hiyo kulikuwa hamna wingi wa matangazo, yani production hizo.
Hapana. Nani sio unajua kupata mafanikio kwenye campaign sio wingi wa matangazo.
Yes.
Ni ubora wa communication ile na una support vipi kwenye vitu vingine. Kumbuka sio tu yeye kitu yeye mwenyewe tu alikuwa na nani. Kumbuka kuna teams on ground zinafanya activations nchi nzima.
Yeah.
Kumbuka kulikuwa na radio presenters nao wanaongelea kuhusu this new product na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi vitu vyote kwa ujumla ndio vinafanya kitu kinakuwa successful, mafanikio.
Yeah. Okay. Okay.
Mimi na maswali kama matatu hapo hapo kwa Diamond.
Labda kwa sababu kiwanda kinahusu wasanii wengi watajifunza. Hii ni time nzuri ya kujifunza.
Naelewa.
Kabisa. Ilikuwa inawapa shida namna gani ambavyo mnajikuta mlishaweza kumlipa msanii kama huyo fedha nyingi kwa ajili ya kufanya naye kazi, mkataba unaisha, inatokea kampuni shindani inamuofa hela nyingi zaidi, sababu hapa tumemtaja Diamond, tumemtaja Joti, ni miongoni mwa wasanii wawili ambao walikuwa Tigo na wakahama kwa kipindi kimoja wakaenda kampuni, alikuwa Vodacom, okay, sorry.
Ndio. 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 Diamond alikuwa Tigo, alikuwa Vodacom.
Yeah.
Wakahama wakaenda huko. Sijajua ilikuwa inawapa challenge kiasi gani nyinyi sasa kuishawishi kampuni husika kuona sasa huyu mtu mimi nilikuwa nishaweza kumset na akaendana na brand vizuri, sasa hivi anaondoka anaenda kufanya kazi na kampuni nyingine.
Kumbuka hapo awali nilisema mimi kwangu mimi na jinsi tunavyofanya sisi kazi, si swala, sio jambo jema kuwa na msanii kwa muda mrefu.
Okay.
Okay.
It's not good.
Kwa nini?
Kwa sababu inafika mahali wanasema ana outshine. Yeye inakuwa ndo brand au brand inakuwa chini yake. Yaani umeelewa? Na mtu anakuwa sasa consumer anakuwa hana tena relationship na ile brand. Ni relationship inapitia. Kwa hiyo hata mazuri yake na mabaya yake yanakuja kuwa ni part of that brand. Kwa mfano, unaweza kukuta msanii A ana beef na msanii B. Ukikaa naye kwa muda mrefu sana, unakuta sasa watu wanaanza kufikiri kwamba watu wanatumia brand fulani kwa sababu wako team A. Sisi team B hatugusi brand fulani kwa sababu tunajua ile ni ya umeelewa?
Ya mtu fulani, msanii fulani.
Kumbuka unavyojenga brand hupaswi kujenga kuwa na kutengeneza rivalry.
Maadui.
Usitengeneze uadui. Kwa hiyo lengo ni kwamba kila mtu aipokee ile brand kwa jinsi ulivyonuia ipokelewe. Sio ifike mahali sasa iwe sasa ni kwamba inabeba uzuri au
Okay.
Ubaya wa mtu.
Okay.
Kwa hiyo ilifika mahali ni mkataba umeisha, anakuja alichukuliwa baadaye sana. Akaendelea nani, which is okay, hamna ubaya.
Okay.
Hamna ubaya.
Sawa, mawili mengine hapo hapo. Umetaja issue ya malipo.
Ndio.
Na yeye umemtaja malipo vizuri.
Ndio.
Sijajua kama mliwahi ku experience hii kwenye kampuni yenu tena kwa kipindi hicho, lakini imewahi kuwa kuna minong'ono ya kwamba agents wamekuwa wanaweza wakachukua malipo makubwa au wakamsainisha msanii malipo makubwa, lakini sio ambacho msanii anakichukua. Let's say msanii analipwa 500,000, akakubali kusainishwa kwamba nakupa kazi ya 500,000, ila wewe utachukua 300,000, mimi 200,000. Kulikuwa na experience za namna hiyo kwenye ufanyaji wenu kazi?
Sasa inategemea kwenye muktadha upi. Kwa mfano wewe ni msanii, unaimba. Mimi nataka kutengeneza jingle. Mimi najua tayari nina budget ya kufanya jingle. Nani? Unavyokuja na mimi nataka kutengeneza tu jingle. Iwe ni wewe Johnny au Michael au Bakari au nani, it doesn't matter. Kikubwa ni mtu akuweza kuimba. Kwa hiyo mimi rate card yangu ni X. Haina uhusiano na mimi nacholipwa na nani. Hii ni rate card yangu mimi. Umeelewa? Yaani ni kama vile unasema kwamba mimi nanunua gari Toyota, Toyota wanauza gari Corolla labda I don't know milioni 40 mpya. Unaona?
Yeah.
Wakati wao wananunua chuma, matairi, wanabana. Kwa nini? Yani si umeelewa? Yani ndio biashara yenyewe ilivyo. Yani unaweza kusema nakunywa juisi za kampuni fulani, lakini matunda unajua chungwa moja shilingi ngapi? Chungwa moja ni unanunua, mimi wananiuzia kwa, ndio biashara yenyewe. Lakini inapokuja kwa mtu specific kwamba tunataka mtu A, huyu mtu A, mara nyingi inakuwa very transparent kwetu sisi. Ni very transparent kwa sababu sisi tayari mikataba yetu iko na inakuwa na bonuses ambazo ziko tied na performance yetu. Iko tied na delivery na what we deliver, yani kitu ambacho tunakitengeneza.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho, na mara nyingi kwenye contract kama hizo hamna haja ya kumbana mtu na kumdhulumu kwa sababu itajulikana tu. Yani haitachukua muda. Unajua tu watu wanavyoongea. Utakaa utakuta tu mtu mmoja aliko kwenye accounting department huko amekaa siku moja kwenye baba na unajua jamaa fulani tumempa hela nyingi kweli bwana. Tumemlipa juzi, tumempa nani msanii fulani X. Kidogo yule msanii kumbe, bwana siku umelipa shilingi ngapi? Nani kasema? Fulani kumbe. Sasa kwa hiyo hii ilikuwa very transparent na negotiation ilikuwa inafanyika kati ya mimi. In fact mimi kabla hata negotiation ifanyika nilimchukua CEO na Chief Commercial Officer wa Vodacom nikampeleka kwenye ofisi ya Diamond Sinza.
Wasafi pale.
Yes, we had na kuna pictures nadhani wa yeye post sijui, lakini we had a meeting pale na tukaanza kuongelea nini tunachotaka kufanya na kadhalika na kadhalika. Na hata hivyo mara ya kwanza hata uongozi ulikuwa skeptical. Kwa ikabidi niwapeleke, but no no no, njooni muone. Kwa hiyo it was very transparent, wala hamna.
Okay.
Lakini nimeshasikia vitu kama hivyo.
Wakati unajibu swali la Frida ulisema kuna muda mtu anaweza kana namba kubwa lakini isiwe sababu kubwa ya yeye kutangaza.
Ndio.
Mnaangalia ubora na vitu vingine.
Ndio.
Sasa hivi ili matangazo yaende watu wanaamini kwenye kutengeneza stunt, kiki na vitu vingine tofauti. Nyinyi kwenu sidhani kama mlikuwa mnaamini hivyo. Mnaionaje hii hali ya sasa hivi? Mnahisi inaweza ikawa na ubora? Kwa sababu unakuta hata msanii mtu mkubwa ana deal la tangazo lakini analianzisha kwanza jambo kiki mtandaoni liende afu unakuja tunamuona tangazo.
Kwa kweli hiyo ni kitu very short lived, boss. Yaani mtu asikudanganye. Hizo ni gimmicks. Na kwenye mgawanyo wa jinsi ya kufanya communication effectively, kuna sehemu yake kuna tactical communication, ambapo unaweza kufanya tactics. Kuna sehemu yake, lakini si kwa dhumuni la kujenga brand. Kwa mfano, ndio mfano rahisi. Majuzi hapa sijui mwezi sijui umepita, kulitokea hapa kuna kama kiki fulani hivi za makampuni ya mabenki sijui Dondi sijui nini, huyu kampiga huyu nini nini. Ilitokea kama wiki moja hivi vuma vuma. Ile haijengi brand. Haijengi brand. Inajenga tu talkability. Watu wanaiongelea. Sasa ufanye hivyo uwe na mpango nini kinachofuata.
Okay.
Usifanye tu alafu sababu sasa hivi inajulikana. Unajulikana kwa kipi?
Ujenge, na hata ukija kupima baadaye kwenye research hamna kitu ambacho utakuwa umeachieve.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hizo attention kwa lengo la kuja na kampeni maalum ya kampuni.
Ya, unaweza na sehemu yake, lakini unaona mara nyingi watu wanafanya kwa lengo la kujenga brand, lakini haifanyi hivyo. Yaani ujue unavyofanya, unafanya tu kwa lengo la kukamilisha au kukidhi jambo fulani kwa haraka, lakini ukiwa na mpango wa nini kinachofuatia. Usifanye alafu kaenda kulala kusema nimewakomesha sasa hivi na nani. Na ndio maana kitu ambacho hiki kitu lazima nikiseme kwa sababu kinanifurahisha sana. Ndio maana mara nyingine unakuta wasanii wanatengeneza kiki, lakini baada ya siku mbili nyimbo inatoka. Ile ni akili.
Okay.
Hiyo ni akili kwa sababu ana plan ya kitu kinachokuja ambacho kita sustain ile. Kwa kuna jinsi ameshafikiria kwamba na raise attention alafu nafanya jambo. Hiyo ni sahihi. Lakini usifanye huna wanasema nini? Huna follow up. Yaani umefanya tu alafu umeenda zako kulala alafu doesn't make any sense.
Okay.
Sasa hivi tumeingia kwenye dunia ya digital.
Yeah.
Na research mbalimbali zinasema kwamba mtu kama akiingia kwenye digital labda ameshika simu yake au ametaka kuangalia kitu ni few seconds.
Ndio.
Zamani nimeona matangazo yalikuwa yanaweza yakachukua dakika, watu wanaimba, wanatembea, wanafanya nini. Siku hizi hakuna mtu ana hiyo muda. Imechangia vipi katika ukuaji au kuharibu kabisa sekta ya matangazo duniani?
Unajua kwanza tangazo, kama matangazo yote marefu kuliko yote ni 60 seconds. Hakuna zaidi ya hapo.
Dakika moja.
Dakika moja, sekunde 60. Na unaanza kuyakata kutoka 60 na kuja 45, 45, 30, 30, 15, 15 mpaka 20 hapo. Mengine dakika sekunde 5. Kwa hiyo ni matakwa, si niseme matakwa au ni ndio jinsi social media ilivyotengenezwa. Lakini kama nilivyosema hapo awali, ili tangazo kuwa au ili brand iwe ina mashiko, kampeni lazima iguse sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Kwa pale unapata 5 seconds hapa, unapata billboard pale, unapata billboard labda ni ya digital sehemu nyingine pale, unapata flyer au poster ukienda kwenye kibanda, unapopata labda soundbite ambayo iko labda kwenye radio fulani, hii inaletwa kwenu na hiyo, ukipata vyote hivyo kwa ujumla wake ndio inafanya brand iwepo. Kwa hiyo ukisema kwamba unategemea tangazo moja ambalo liko kwenye digital sekunde kadhaa ndogo, kwamba huenda likabadilisha taswira ya nani, ni kweli kama utakuwa ndicho kitu peke yake ambacho unakitegemea. Lakini kama sio kitu peke yake unachokitegemea, basi kuna vitu vingi kwa wakati mmoja vinafanyika kwa utatengeneza communication piece ya hiyo sehemu kama inavyotakiwa kutengenezwa, na nyingine pale, na nyingine pale, na nyingine pale, na nyingine pale. Na ubaya au uzuri sasa hivi wa social media umeongeza kazi ya matangazo. Kwa hiyo tangazo moja linaweza kaa kwenye social media wiki moja lishachosha, watu washachoka. Lingine, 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 lingine. Kwa hiyo content lazima iwe nyingi kwa wakati mmoja. Ndio ni fupi, lakini lazima utengeneze nyingi sasa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwenye nani. Kitu ambacho watu wengi hawaelewi vile vile, dunia ya leo kote uendako, advertising is what runs media. Kote. Google yuko kwenye ana provide information bure kwa sababu anapewa matangazo. Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, radio, TV, everything depends on advertising kwenye media. Watu wanachanganya kwamba media ni kuhusu habari. Media, habari ni content. Habari ni content ili kuvuta watu wasikilize. Kama vile movie ni content, watu waangalie, either wafurahi au wacheke au waogopeshwe au whatever. Lakini kuna movie, kuna nyimbo, hii yote ni content.
Kwa hiyo biashara yenyewe hasa ni advertising. Biashara ya media, ili media iwe media lazima ipate matangazo. Bila hiyo hamna haja ya kuwa kwenye biashara.
So by saying this unamaanisha kwamba traditional media ina nguvu ile ile
Hapana, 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 hapana. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba traditional media ina nguvu hiyo kama vile vile wameadapt vile vile. Kwa sababu kumbuka, kwa mfano, nikupe mfano. Ujio wa platform ya digital sio ujio wa content mpya. Ni ujio wa content mpya, lakini sio, haina maana kwamba kama wewe unaweza kucode sijui app basi utatengeneza content nzuri. Haina maana hiyo. Kwa maana nyingine nikupe mfano, Spotify si mziki?
Yes.
Spotify kwani ukiwa mfano ukiwa unafanya kazi Spotify au ukiwa umeajiriwa na Spotify unaweza kutengeneza mziki mzuri?
Hapana.
Au labda ukiwa unafanya kazi Uber unaweza kuendesha gari vizuri? Au utakuwa na nani? Ni platform. Ni platform. Kilichofanya ni kwamba imepanua wigo wa watu. Kila mtu ambaye ana content yake anaweza kuishare bila kuingia kwenye bureaucracy kubwa. Kwa kilichofanyika kwamba Meta yeye haingii gharama ya kutengeneza content. Sio kama TV zilivyokuwepo, lazima una studio au na nini. Nyie ndio hapa tulipo sisi ndio studio tu, gharama mmeingia nyie bwana kutengeneza, lakini mnatumia platform ile kuweza kufikisha matangazo, yani vipindi vyenu kwenye nani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wamehamisha responsibility au uwekezaji wa kutengeneza content kwa mtengenezaji. Sasa media, traditional media ambayo imeweza kuadapt haraka na vizuri itaendelea. Lakini kama haitakuwa imeweza kunani, kwa sababu ni, na kumbuka hakuna medium ambayo imeweza kureplace its predecessor. Hakuna. Kwa mfano, ilianza newspaper. Newspaper ikakaa, ikaja radio. Radio ilivyokuja wakasema newspaper imekwisha, itafungwa. Haikufungwa. Ikaja TV. TV ilivyokuja wakasema yani hii inachukua audio na visual pamoja. Radio itakufa. Haikufa. Ipo. Kwa hiyo ikaja imekuja digital. Na kila innovation ina mtindo wa kuwezesha kitu cha zamani. Kwa mfano, inapokuja kwenye swala la internet, ilivyoingia watu walisema kwamba masuala yote kuhusu delivery au courier business kama posta na kadhalika zitakufa kwa sababu hamna tena haja ya kutuma barua. Mtuma tu digitally. Lakini angalia kilichotokea miaka kadhaa baadaye ilipokuja shopping online, can you download a burger? You can't. Unaona? Huwezi kudownload shati, huwezi kudownload suruali. Kwa hiyo lazima iletwe. Kuleta kwake ndio courier business ika quadruple. Ikawa kubwa zaidi kwa sababu sasa hivi mtu ana shop Alibaba, ana shop sijui wapi, ana shop wapi wapi, na lazima viletwe. Kwa lazima vikuwe delivered hadi chakula na kadhalika. Similarly baadaye social media ilivyozidi kukua, maana ilivyoongeza simu na kamera, kusema sasa hivi wapiga picha kwa Irene bwana, hamna tena kazi. In fact kulikuwa kampuni ya film ilifungwa, inaitwa Kodak. Ilifungwa. Ile upande wa nani wa kutengeneza film ulifungwa. Lakini angalia, na watu wakasema kupiga picha sasa hivi kwisha habari yao. Lakini leo kila artist, kila celebrity, kila ana crew ya wapiga picha na editors na nini. Kwa hiyo imeongeza uhitaji wa wapiga picha. Kwa hiyo point yangu nini? Point yangu ni kwamba na new technology inavyokuja ndio unakuwa kuna uhitaji mwingi zaidi wa kitu fulani. In this particular case ninachoongelea ni kwamba unapokuja kwenye swala la social media na digital na kadhalika, inaongeza maradufu uhitaji wa matangazo mengi zaidi. Kwa kutumia kigezo hicho ulichosema kwamba ni nani ndogo, attention span ni ndogo, akishaona ishapita next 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 next. So you need more and more and more and more and more. Kwa hiyo utajikuta kwamba you need actually zaidi matangazo, unahitaji zaidi content.
Hapa kidogo. Haya matangazo yatahitajika pia zaidi kwenye traditional media kwa sababu if you go today, labda umeingia kwenye tangazo ambalo umeliona, if it's Instagram or anywhere, utaona kuna sehemu ya kuclick, labda uende ukalinunue kabisa, kama ni shati or anything, inaenda straight pale. Like which kwenye radio labda pia it will take you a minute to listen anachokisema, alafu ujue itajwe number if there's a mention na vitu kama hivyo. Haipunguzi huku, huoni kama ina
Kila kitu kina nafasi yake. Nitakupa mfano.
Okay.
Kama kwanza structure. Structure ni tatizo. Kumbuka watu wengi wananunua matangazo directly Meta, directly Google. Inawakata hawa wanatengeneza content hapa katikati wasipate matangazo. Tatizo. Kwa lazima ili jambo liangaliwe. Australia wamefanya hivyo. Wameangalia hivyo. Na Ufaransa nadhani wamefanya hivyo.
Kwamba
Kwamba yule mtu anatengeneza content lazima awe compensated kwa content yake, kwa sababu inatumika bure ili yule mwingine afaidike kutumia matangazo.
Okay.
Ndiyo thinking. Kwa hiyo ina maana anavyopata matangazo Google, anavyopata matangazo Meta, ni kutokana na jasho lako wewe kutengeneza content. Ndio maana yeye anakuwa na watu wengi. Kwa hiyo lazima utengeneze sheria ambazo zitasema tangazo lazima lipwe huyu kwanza, afu wewe utapata.
Kiasi fulani.
Sasa hiyo lazima uwe na watu na uelewa mpana wa soko na industry kwa ujumla wake. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni moja, structure. Pili ni kwamba kama kuna redio au TV au content provider ambaye ameweza kutengeneza content kwenye platform ya social media ambayo tayari unaweza kuweka press here ili kupeleke kwenye ununuzi, hamna ubaya, sivyo? Na unaweza kufanya hivyo. Yaani nishaona hata kwenye magari, unasema matangazo ya magari hapa Dar es Salaam kwamba ile gari linauzwa si nini nini, anaweka ile video and then ana press, it goes to kununua hiyo gari, sio?
Sehemu unapata kwenda kununua hiyo.
Lakini kwa hiyo haina tofauti na mtu kuwa na tangazo ambalo unaweza kupress ikakupeleka kwenye ile nani, sio?
Ndio.
Which means haina tofauti na mtu ambaye kutengeneza content ambayo inaendana na kile mteja anachotaka, sivyo?
Kweli.
Kwa hiyo ina maana kama ni nyimbo, naweza kusema video, music video ambayo inasema press inakupeleka straight to YouTube kwenye video yenyewe, sivyo?
Yes.
Sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni it's a technological issue, sio kwa sababu hawa traditional media nao hawawezi kufanya hivyo. Wanaweza, lakini wangapi wanataka wana invest kuwa na watu ambao wanaweza kuwasaidia kuweza kufanya hivyo? Kwa wanaachwa nyuma na mtu ambaye anaweza kuja. Kwa mfano, nasema mfano mtu anauza magari, kama mimi napenda kufuatilia sana social media kwa sababu ndio kazi yenyewe. Unakuta mtu kama Doto Magari angekuwa na uwezo wa kuweka pale kwamba press ya ile gari unaweza kununua na kupeka straight kwenye WhatsApp ambao unaweza kujua bei na kuweza kunani. There you go, sio? Kwa hiyo kama unaweza kufanya hivyo, kama mtu kama Doto Magari anaweza kufanya kitu kama hicho, kama angekuwa anataka kufanya hivyo, ina maana hata traditional media anaweza kufanya hivyo hivyo. There you go.
Kuna kitu kimoja umenichanganya hapo na nitaka kwenye hili swali kutokana na uzoefu wenu. Sometimes media zinaona haina, achana na media, kampuni husika, watu wa masoko wanaona haina haja kwenda kutumia milioni 5 redioni wakati nikitumia milioni 3 ninampata Juma, Rashidi na nani ambao ni influencers watatu, atawatumia kwa milioni milioni na watampa zile numbers ambazo akienda kwenye rate za redio na kuangalia kiuhalisia anaziona zinapatikana. Kama redio ina listeners na milioni 1 kwa lisali moja ambalo ataenda kulipa milioni 5, akija kwa hao influencers watatu akitoa milioni 3 anapata zaidi yao. Kwa uzoefu wenu umeniambia hapa unaona haiui. Challenge inakuwa ni ipi sasa ili hawa tunaona watu wenye makampuni ambao walikuwa wanaleta hela kwenye media hawaileti tena kwenye media, wanaisambaza kwa influencers wakiamini kule wanapata audience kubwa kuliko kwenye media?
Sijasema haiui, nimesema inaua kwa wale ambao hawako tayari kuadapt new technology. Kwa kama ni redio, ungekuwa sasa hivi na wewe una content yako ambazo ziko kwenye social media. Ndio nilichojaribu kuwa nasema. Lakini kama una wepesi wa kwenda huko, of course utaachwa nyuma. Ndio nachojaribu kusema hapa kwamba lazima traditional media iadapt new technology. Umeelewa? Hamna haja mimi kutengeneza, kung'ang'ania na kutengeneza CD kutoa albamu yangu kama Umma umeshaenda kwenye Spotify and YouTube Music na kadhalika au iTunes, ndio imeshaenda huko, lakini utengenezaji wa nyimbo mimi uko pale pale, kwamba hainizui mimi kuendelea kuwa artist. Issue yangu inakuja kwenye distribution, kwamba na distribute vipi, lazima ni adapt new technologies. Kwa nachojaribu kusema hapa ni kwamba vivyo hivyo huyo mtu wa social media ambaye ni anafanya vimbwanga, sio anafanya nini, akapata watu 100 au watu 100,000, sawa? Nayo redio inaweza kufanya hivyo hivyo ikapata watu 100,000. Yaani ndio point yangu mimi kwamba uwezo huo huo ambaye anao Bakari, Juma na Jebra, sawa? Vivyo hivyo uwezo huo media company nao unao kutengeneza hiyo following huko Kwa ukubwa zaidi ambao wakicombine hiyo.
No. Tena kwa ukubwa zaidi.
Lakini kumbuka kitu kimoja, na hii ni prediction tayari ishaongelewa. Future ya media inarudi kwenye radio. Ask me how. Barrier to entry ili kuweza ku access social media inategemea wewe una bando ya kutosha na unaweza kulipia. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, kutokana na hali halisi ya maisha duniani, itakuwa ni barrier au ni bar ambayo iko high ya mtu kuweza kufikiria bana, mpaka nilipie tena. Kumbuka redio ni bure, hulipii. Ukiwa kwenye daladala unasikiza bure, ukiwa baa unaangalia bure, unasikiza bure, kwenye gari bure. Sawa. Social media you have to pay, lazima ulipie internet. Sawa. Kwa hiyo tunapoelekea watu watakuwa wanaona kama napata kitu kile kile huku, why should I pay? Kwa napata bure. Kwa inaenda huko. Inaenda huko kwa sababu gani? Vile nani nyingine vile vile ni kwa sababu jinsi miaka inavyozidi kwenda, unajua huu mfumuko wa social media ni kama vile unalinganishwa na AI, especially now, unalinganishwa vile kama GMO foods, genetically modified food. Unajua GMO. Ilifika miaka ya 1950s, 60s nini ndio ilikuwa ndio kitu yani chenyewe kwamba yani ndani ya wiki 3 kuku amekua, analiwa na nani, mazao yanazaliana kama na akili nzuri. Sasa ile ilikuwa ina negative impact kwenye afya ya binadamu. Baadaye tumekuja kugundua kwamba hivi sio vizuri, twende turudi bado kwenye, turudi kwenye
Organic.
Natural.
Organic, natural, sivyo? Na technology nao inalinganishwa hivyo hivyo kwamba sasa hivi inaanza kuwa kwamba ni it's not good for your mind and focus and concentration. Kwa hiyo tunapoelekea ni kwamba itakuwa kuna sababu ya kutosha kwamba mtu anafika nyumbani anachukua simu yake anaiweka pembeni ili aweze kukaa na watoto wake, ili aweze kuinteract na watoto, acheze nao na kadhalika. Akiingia ofisini atachukua simu mbili tatu, lakini akianza kazi simu inawekwa pembeni, atachukua tena lunch time. Kama umesafiri nje za nje unaona hivyo sana.
Yeah, sure.
Sivyo? Huko ndo dunia inapokwenda kitabia. Kwa kuna vitu hivi viwili. Moja ni kwa sababu ya price ya kusikiliza na kuona nani. Kama unaweza kupata hivyo vitu vyote, na sasa hivi utaanza kuona kwenye traditional media nyingi zinaweza kucover stories za online. Sio kama umeona. Kwamba lazima na leo Kim Kardashian sio amefanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ametoa online. TMZ now they do that a lot. Unaona? Kwa zinaweza kumove kutoka huku kuja huku. Na kama unaweza kuona kwa bure na nani, itaanza slowly. Kwa moja ni kutokana na spending power, na nyingine ni tabia, watu kugundua kwamba bana hii sio.
Vipi kama dunia inakuelekea huko mabando yanazidi kushuka bei?
Yatashuka, lakini ni kama nilivyosema kwamba kila hatua itakuwa na changamoto zake. Kwamba bado atashuka bei. Si kama sasa tunasikia kuhusu Starlink. Lakini inaogopesha kwa sababu sasa unajua, kwa mfano mathalan Starlink imekuja, iko kwa hewani. Kwa hiyo unalipia direct. Mambo ya kusema kuhusu sijui matangazo unalipia huko kwa duniani. What is left in this country? Haihitaji minara, haihitaji sijui network hapa, Haihitaji sijui kuweka sijui zile nini sijui za fiber kwenye ground, haihitaji. So unabaki na nini kwenye soko? Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu katika kila innovation inakuja na challenges zake. Hata kama itashusha bei, itakuja katika namna ambayo italeta changamoto. Aidha bei labda ya internet itakuwa iko chini, itaingia subscription. Kwa mfano unaona sasa hivi LinkedIn kuna sehemu ya kulipia, nyingine bure. YouTube kuna sehemu ya kulipia, nyingine bure.
Nyingine bure.
Kwa sababu unavyoshusha nani ya internet lazima ukompensate na kitu kingine.
Okay.
Sivyo?
Yeah.
Kwa hiyo at some point itakuja na changamoto zake. Ndio maana nasema kila kitu kinakuja na changamoto zake. Kwa hiyo itafika mahali kwamba ili kupata uhondo wa sijui story gani na nini na nini na nini, lipia.
Hata Instagram so wameanzisha kusubscribe ile.
Unaona? Kwa itaenda hivyo tena. Kwa baadaye either utalipia kwa internet au utalipia kwa content. Ikifika hapo itakuwa too expensive kwa nani bwana, wewe angalia huku bure. So at some point itakuwa barrier to access is too high. Or the bar is too high. The bar is too high to access that information. So barrier to entry unaita.
Zamani of course kwa miaka mingi, Aggrey and Clifford kwa miaka 24 takriban kwenye uzoefu wa matangazo umekuwa ni mkubwa. Zamani ilikuwa ndo kama unavyosema production, inabidi msafiri kwenda India kutengeneza matangazo makali. Sasa hivi social media imekuja, imebadilisha kidogo soko. Sasa hivi sio kila kampuni inapeleka matangazo redioni au kwenye TV. Sasa hivi kuna influencers, kuna watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na production ambayo inafanyika kwenye mitandao ya kijamii sio ya mamilioni au sio ya makru makubwa. Ni mtu na kasimu kake anakaeka hapo, anatengeneza tangazo creative, limeenda duniani. Hiyo inakupa hofu wewe kama kampuni ya Aggrey and Clifford ambayo unasema una watu 50 60 nyuma ambao walikuwa ukipata mteja inabidi mkae mjipange maana tunaendaje. Lakini pia ukiangalia kiwango cha watu kutazama television kinaendelea kushuka kadri ambavyo muda unazidi kwenda, na hata kusikiliza redio pia. Zina nafasi yake, lakini idadi ya watu ambao wanasikiliza, mtu akiangalia breaking news ikitokea sasa hivi saa 5 kwenye WhatsApp yake akitumiwa imemaliza. Hana haja ya kusubiri taarifa ya habari saa 1 jioni.
Ndio, kweli. Kweli, kweli. Kweli.
Kuna hofu hapo unapata kuhusiana na
Labda kwanza unajua kwa vile kila mtu anaweza kufanya quickly. Sawa.
Yeah.
Haina maana kuna consistency.
Okay.
Hakuna kitu ambacho mtu anaweza kukosea kama kumwambia kwamba nyie watu 100 influencer nawapa shilingi 10,000 10,000, kila mmoja atengeneze tangazo lake. Ndio unafanya brand inakuwa haina mwelekeo. Kwa sababu kila mmoja atengeneza kwa jinsi yeye anavyoona kwa ubora wake yeye.
Yeah.
Kwa hamna quality check. Na hakuna kwamba okay, dira yetu ni hii. Kwa hiyo iko kila mahali. Kwa hiyo it's actually ni mbaya zaidi. Unaona? Kwa hiyo challenge inakuja, lazima sisi of course tunafanya tayari, tuwe na uwezo wa kutengeneza piece hizo ndogo ndogo nyingi, lakini ziwe consistent.
Okay.
So consistency, uthabiti unasema, ndio kitu ambacho kitafanya advertising companies ziendelee kuwepo, kwa sababu katika mchanganuo na dunia hii kubwa ina mambo mengi kwa wakati mmoja, lazima uwe na mkakati ambao unanyoosha brand yako. Kwa mfano sisi huko nyuma wanasema kwamba ili sisi tuweze kuwepo kufanya kazi vizuri, soko letu lishamiri, sisi kwenye advertising lazima kuwe kuna parity kwenye soko, yani kuwe kuna bidhaa zinazofanana nyingi, ili sasa wewe uje useme bwana, mimi natofautisha hii jinsi ya kuijenga namna hii.
Okay.
Kwa unapokuwa na nani nyingi ndio unahitajika zaidi. Unapokuwa na chache na unapokuwa na moja ndio mtu sasa tena kuja nini, niko mwenyewe, apende asipende atanunua. Si umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa kuna wingi ndio unahitajika zaidi, kwa sababu lazima uweze kujipambanua kati ya mazagazaga
Nakuelewa.
Na wewe.
na wewe. Kwa hiyo unahitajika zaidi.
Unaona? Lakini ni kweli production inashuka, lakini tunachokiona kwa mfano AI ambayo tunaanza kutumia ni kwamba itapelekea watu kuanza kuuza nani zao kwa semaje, unaweza likeness ni nini kwa Kiswahili? Kuuza sio nafsi, kuuza nani zao. Kwa mfano nitaingia sema nakutaka wewe Millard Ayo. Nasema bwana, mimi naomba unipe rights ya mwaka mmoja kutumia muonekano wako kwenye matangazo yangu. Lakini sikuhitaji wewe uje kwenye production. Sikuhitaji, nakuhitaji tu wewe your likeness. Kama umeshaona kuna video zinatembea, sio nani anacheza, Trump anacheza, sio nini zimetengenezwa. Sivyo?
Ndio.
Au sio namna hiyo. Itafika mahali sheria itasema baba, ukitumia vile lazima umlipe yule mtu. Kwa sababu unaweza kutumia kwa manufaa yako wewe ambao utanufaika. Utaingia kwenye mikataba ambayo nachukua likeness ya huyu bwana na sign naye kwa mwaka mmoja, naanza kuitumia kwenye nani, kwa naitengeneza katika nani nyingi, vitu vingi. Lakini nakulipa.
Nadhani ishafika huko kwenye muziki. Kwa mfano unakuta nyimbo ya mtu fulani imekuwa advanced more na AI. Yule lazima alipo kutokana na I think it has reached.
Kwa hiyo inaenda sasa, maana yake nini? Maana yake ni kwamba advertising deals na mikataba kama tulikuwa tunaongea hapo nyuma ya kama Diamond, tunaweza kuifanya ikawa mingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo mmoja anaweza bwana, mimi nachukua likeness yako lakini nitakutumia only kwenye telco. Lakini kwenye kituo wewe nitakutumia. Kwa hiyo na Diamond akiwa hapa anaweza kuchukua likeness yake ikatumika Nigeria kwa manufaa. Kwa hiyo itampa wigo mkubwa zaidi. Itampa, kwa hiyo ndio tunapoelekea huko. Kwa hiyo kunapokuwa kuna wingi wa namna hiyo kwenye media na hata kwenye soko, ndio tunahitajika zaidi, kwa sababu ni rahisi kuchanganywa humo ndani, kwa sababu tushasikia mambo ya fake accounts, kuna nini, yani kuna kila aina ya takataka. Kwa hiyo unapata approval, labda unaona hii hapa imekuwa approved account na nini, la content utakayotumia lazima iwe sema hii ndio content yenyewe. Na kitu kingine lazima mkumbuke, traditional media inatumika sana sasa hivi ku verify information. Kwa kitu kinavo leak kwenye mtandao, unakuja baadaye CNN wamesema ni kweli, kweli.
Utakuja kujadili.
Kwa hiyo sehemu yake ya traditional iko pale pale kwa taswira nyingine, kwa namna nyingine. Unaona? Kwa hiyo kuna hiyo nani, hiyo challenge kidogo ya jinsi ya kubalance hivyo vitu vyote viweze kuwa.
Na kwa uzoefu wako kwenye hii time ambayo internet ndo yani inaonekana ni kila kitu, ya mabando, mitandao ya kijamii, nafasi ya vyombo vya habari vya kitamaduni au vya tulivyovizoea ikoje kama TV, radio na magazeti kwenye kampeni sasa pale ambapo matangazo yanahitajika kufanyika?
Nadhani kama hivyo nilivyosema, ni jukumu lao kuweza kuadapt new technologies, waweze kwenda na wakati. Kubaki nyuma, uweze kumlalamikia mtu ambaye sasa hivi anatengeneza content anaenda kwa haraka zaidi, kwa vile tu labda wewe umelemaa. Kwa hiyo ni lazima wa adapt. They have to.
Okay. Sawa. Na sorry, kabla Frida hajaingia, ningetamani kupata mtazamo wako sasa hivi hali ya soko ya matangazo, soko la matangazo ya biashara Tanzania kwa sasa ni mabadiliko, kuna mabadiliko umeyaona? Najua Frida alikuuliza kidogo kuhusia.
Unajua soko letu liliathirika sana hapo kati ya mwaka 2018 2022 hapo. Kulikuwa kuna challenge kubwa sana kwenye soko. Na watu wengi, makampuni mengi yalirudi nyuma, yaliacha kutangaza. Soko kama lilidumaa hivi. Lakini challenge ambazo tunaziona nyingine kwa sasa ni kwamba kuna umuhimu wa kama nilivyosema hapo awali kwamba wateja na watu ambao wana marketing departments ambazo wanahitaji services za kuweza kutangaza, watu wao wawe na uweledi na uelewa mkubwa wa nini wanachokitaka. Na tunapoelekea huko mbele, hususan sasa kuelekea mbele, kama hutakuwa umejipanga vizuri kwenye jinsi ya kujenga chapa yako, brand yako, kama ni biashara ambayo una dhamira ya kuwa na biashara kubwa, basi unaachwa nyuma vibaya sana na kwa haraka sana. Kwa challenge ambayo naiona sana sana na mara nyingi naiona, nachokiona hapa Tanzania sana sana ni kwa vile vile watu wengi ambao wanafanya kazi kwenye marketing departments wana personalize vitu.
Yani kwamba
Yani wanajichukulia, yani vitu wanafanya personal kwa wao. Nitakupa mfano. Unajua sisi kama nchi vile vile watu wetu sisi wa Tanzania kufanya kazi na kufikiria kwamba nafanya kazi kampuni X ni jukumu langu kampuni ishamiri, na kushamiri kwake ndo na mimi vile vile nitakuwa. Hiyo kidogo haijaingia kuna jinsi inabidi tubadilishe mindset ya watu wetu kwenye corporate Tanzania, private and public, kote kote. Kwa hiyo unakuta kwa mfano marketing manager, marketing director atakuwa na personal issues na mtu X ambaye angeweza kufanya naye kazi mathalani, lakini ataleta zile personal issues zake kama vile ndo zina determine hata kama yule mtu ana uwezo mkubwa. Umeelewa? Lakini mtu huyo huyo, sawa, yeye akiwa na shida yake yeye ambayo inamhitaji yule mtu, yeye kama yeye atasema yule ndo mtu sahihi. Yaani mfano wake, ili nisiende sana kwenye mifano nani, ni kama hivi: wewe unaumwa au wewe unafanya kwenye kampuni ambayo inabidi ya appoint labda daktari ambaye atakuwa anaangalia hali ya afya ya kampuni kwa ujumla, watu wanafanya kazi pale. Utajizungusha we kwamba bwana yule daktari bwana, unajua siku moja nilikuta hakunipa lift. Labda yani unaleta personal things kwenye kazi. Kwa hiyo utajizungusha, utatafuta, kuna rafiki yangu mmoja hivi, bwana jamaa mmoja namjua, yule tunaweza kufanya naye. Lakini huyu jamaa sio kama unaamini kazi yake, ni kwamba sasa on a personal capacity wewe unaona kama huyu sina issue naye. Lakini sio kama unaamini kazi yake. Siku mama yako anaumwa, unamtafuta yule ambaye, why?
Kwenye shughuli
Inapokuja kwenye mama yako sasa it's now personal. Sasa hapa unataka yule ambaye
Ndio muhimu wa doctors.
mwenye kiwango ambacho kinafanana.
utaangalia alinyima lift sijui nini, hiyo ni nini. Kwa hiyo unakuta ndivyo hivyo hivyo, mtu anapewa kazi ajenge brand, labda afanye jambo fulani kwenye taasisi fulani, ana personalize vitu, matokeo yake anashindwa kuwa na uhusiano wa kuweza kujenga brand iwe nani. Huko nyuma experience yangu mimi nilikuwa naiona ambapo kulikuwa kuna wageni wengi ambao walikuwa ni viongozi kwenye makampuni kadha wa kadha, hawana hizo mambo. Yaani sijui mlikutana, sijui oh huyu hakununulia fulani drinks, sijui akafanya sijui nini nini. Kwanza mtakutana saa ngapi? Unaona? Sisi tunaleta sana hizo dhana kwenye kazi. Mambo
Nani unakaa naye baa, nani
nani ambaye nani labda alikupita kusalimia, oh sijui nani sijui alienda siku moja, yani lakini unafanya hivyo kwa sababu unajua unafikiri nafasi yako au ile kampuni yako inayofanya kazi haina direct impact na wewe binafsi. Lakini ingekuwa ni kampuni yako wewe, usingeangalia hivyo vitu, usingeviangalia. Ungetaka mtu the best. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba lazima watu wawe na uelewa kwamba who are the best people to work with kwanza, alafu angalie kwamba kazi uliopewa au kazi unayofanya inakutaka ufanikishe nini bila kuweka vitu personal. Sisi Tanzania tuna hizo sana sana kwenye corporate Tanzania, hizo vitu viko mno. Vinafanya mambo. Kwa hiyo unakuta saa nyingine jambo haliendi, kumbe tu mtu amekaa anagubu na mtu fulani you know.
Eti amekaa na gubu.
Wakati unaumiza shirika kwa ujumla, unaumiza maendeleo ya brand fulani kwa ujumla wake. Kwa unajikuta hizo kwa hiyo na Watu waweze kuwa na uelewa sahihi wa industry. Hizo ndo challenge ambazo naziona ziko kwa wakati huu.
Okay. Hivi challenge ya 10% ikoje? Au kutani nayo hiyo? Kwa bana mtu atampa mtu kazi kwa sababu anajuana naye na anajua atampa hela kubwa zaidi akipata hiyo kazi.
Mimi sijakutana nazo hizo. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, wateja ambao nimefanya nao kazi na ambao tunaendelea kufanya kazi, they're very, very, very professional.
Okay.
Very professional.
Lakini kwani ile ni unprofessionalism? See, it's 10% of the money. I gave you the job. I should find something up. Ama?
Sasa unajua kila mtu anaweza kudefine anavyotaka kudefine. Mimi siwezi kujudge mtu yeye anavyoamua kuona kwa jicho gani. Lakini naweza kusema nimebahatika sana kwa miaka yangu hii yote niliyofanya kazi na kufanya biashara na watu, kwanza nimekuwa treated vizuri sana. Na wateja wangu naweza kusema 100% wako very professional. Wanafanya kazi zao kwa weledi mkubwa na kwa kuchukulia vitu kwa ukubwa wake. Labda ni kwa vile navyoendesha masuala yangu, labda ndio maana labda wananionea labda aibu na sijui, lakini ni vitu ambavyo mimi sija ku encounter.
Okay.
Na kiuadilifu tunaweza kuwaambiaje wengine ambao ndo wanavi entertain na ukiangalia vimekuwa
To each their own.
Oh.
Mimi I'm not here to kujudge mtu. Mimi to each their own.
Lakini zina madhara ambayo unatamani wayajue.
Kila mtu ataona kwa ndani yake, kwa sababu unajua siwezi kumuongelea mtu na experience zake, labda yeye mtu amefanya ikampa mafanikio. Who am I kuanza kusema bwana fanya hivi? Mimi sio preacher, mimi sio nani. Kwa hiyo to each their own.
Maswali machache ya mwisho tumalizie.
Yes. Tanzania iko kwenye top 10 ya nchi ambazo zina uwekezaji wa nje, yani watu wa nje wanatamani kuwekeza kwenye Tanzania.
Yeah.
Same pia kwenye utalii, tunafahamu kwamba Tanzania inacheza kwa kiasi kikubwa sana hata kwenye GDP yetu.
Yeah.
Kwa wewe kama mtu ambaye uko kwenye advertisement kwa muda mrefu, ni kitu gani ambacho kama Tanzania tunaweza tukaongeza ikaweka nguvu kwenye sekta ya uwekezaji nje, lakini pia na utalii? Naam.
Pazito.
Hiyo mimi sio sehemu yangu kujibu kwa sababu nadhani hiyo ni kazi ya serikali na mimi sijui serikali wanapanga nini au wana nani yani, lakini kama ningekuwa najua wana dhamira gani na wanataka kupeleka mambo namna gani, na kama ningekuwa nimeulizwa kwamba bwana situation ikiwa hivi tunataka kufanya vile, tufanyeje, ningeweza kutoa ushauri wangu. Kwa sababu mwanzo wa jambo lolote, mteja yoyote ambaye tukutana naye unaanza kwanza ushauri, kujua kana nasema hapa nadhani unakaa na strategist wako na nani, unasema hapa ushauri tufanye hivi, then unaenda kwenye execution na vitu kama hivyo.
Umepata nafasi ya kutembea, umetoka, umeona, na najua pia kwa sababu umeshafanya kazi na watu mbalimbali, unaelewa ukubwa wa hizi sekta mbili. Una mtizamo gani kwenye hapo? Labda tunaweza tukaongeza nini ambacho unakiona maybe it's missing?
Kiukweli niseme tu kwa ujumla wake, si haina maana ni hiyo tourism na nini. Taasisi nyingi na mambo mengi nayoona hapa nchini, asilimia kubwa ya changamoto wanazozipitia zinaweza kutatuliwa na communication. Asilimia kubwa ni only communication. Kwamba unakuta dhamira yao ni hii, umma au audience inaelewa vile. Na hapa katikati ni communication tu. Sasa unajikuta sasa mara nyingi watu wanakuwa wanafanya vitu, makampuni, mashirika na kadhalika, wanafanya vitu kama kufanya crisis management. Inapotokea tatizo. Kama litokea tatizo watu hawajatuelewa, crisis management. Sasa crisis huwezi kujenga brand au taswira ya jambo fulani au kujijenga kama shirika au nini kwa kufanya tu crisis management kila saa. Huwezi. Unaona? Utakuwa unazima moto, unasema. Unazima zima tu moto.
Kwa hiyo nadhani kwa kiwango kikubwa kwa ujumla, yani kama nikiangalia tu soko, mambo mengi ambayo nayaona ambayo yanakuwa ni changamoto hapa nchini, mambo mengi nayaona yanaweza kutatuliwa na the right communication advice na kuwa na mikakati ambayo inapelekea kujenga matamanio ya either shirika au ya brand fulani ambayo wananuia kufikia sehemu fulani, kufanya kitu fulani, lakini wanashangaa mbona tunafanya watu hawajui, wewe mtu fulani anatukana, mtu fulani anafanya hivi. Ni kwamba you don't communicating.
Hiyo communication ina miss kwa watu walionavyo au wanapopeleka au kote in general?
Walionavyo kivipi? Sikuelewa.
Yani sisi kama Watanzania tu vitu tulivyoko navyo ndio tuna miss kucommunicate tulivyo navyo, kwamba hatulivyo hata hawa sisi wenyewe hatuvijui, au tunapoenda kupeleka ili wachukue pia hakuna communication.
Both.
Okay.
Kote kuna changamoto.
Yes. Communication, inahitajika. Yani wenzetu duniani, yani sijui kuambiaje, Australia kuna moja kampeni moja naipenda sana, ilifanyika miaka kadhaa iliyopita, inaitwa Dumb Ways to Die.
Dumb Ways to Die, okay.
Yes, Australia. Ilikuwa ni ya kueducate watoto jinsi ya kuvuka railroads kama hizi zebra cross.
Ndio.
Hivyo. Sasa badala ya kuchukua mtu mmoja mmoja, jamani ukimwona mtoto mshike mkono unene, kwa nini usifanye kampeni ya kwanza watu wote waelewe? It's much cheaper and more effective. I mean, cheaper in the sense, mara nyingi mtu anasema cheaper labda anaangalia kwamba mbona mtu akimshika mtoto anavuka buni bure. Lakini ukiangalia the cost ya watu wanaopata ajali, insurance inabidi zilipe nani magari yale nani, au lipe fidia watu walioumia, hospitali na kadhalika. It's much cheaper kucommunicate na kueducate watu waweze kuwa na mindset ya aina fulani au waweze kuelewa jambo kwa namna fulani. Kwa hiyo naona mara nyingi tunakuwa na changamoto kwenye sehemu nyingi sana na zinaweza kutatuliwa na the right communication advice na campaigns ambazo zinalenga kuachieve kitu fulani.
Okay. Hapo umetaja kitu kizuri, umenikumbusha kuna nchi moja, I don't know ni Japan au ni wapi, ilikuwa inachukua magari mabovu yaliyopata ajali.
Alafu wanaweka kwenye nani?
Wanaweka kwenye mabango barabarani ili mtu akiona aogope kuendesha speed asipate ajali.
Nimeshaionaga. Ndio.
Na natamani unisaidie kwa uzoefu wenu kama mliwahi kufanya kwenye upande wa mabango. Tumeongelesha jingles. Mabango tumeona ni biashara pia ambayo kubwa inakuwa kila siku. Watu wana own mabango mjini, wanafanya biashara.
Ndio. Ndio.
Kwenu mlikuwa mnafanya hivyo na kwa kiwango gani? Kwa sababu sasa hivi kuna trending tu, mtu anataka hata amweke mpenzi wake kwenye bango. Sasa hivi kuna trending tu, mtu anataka ampe ujumbe mtu wake nyumbani kupitia bango.
Ndio.
Nyinyi mlifanya na mliweza kufikia kwenye kiwango cha hivyo mtu binafsi kuweza kutamani kutangaza chochote aweze kutangaza kwenye mabango yenu?
Hapana. Kwa sababu sisi hatufanyi kitu cha kitu kimoja kimoja. Sisi tunaingia kwenye mikataba ya miaka kadhaa. Kubadilisha, unapobadilisha brand na kubadilisha taswira ya kitu fulani ni jambo ambalo linachukua muda. Kwa hiyo sio yani kusema baby I miss you, unajua ni
Lakini unaionaje? Ni sehemu haiui?
inaburudisha, ina nani. Unajua watu wasioelewa, mabango, radio, TV na hizi social media zote ni channels kwenda kwa consumer. Yani sisi katika ulimwengu wetu tuna consider kwamba mabango ni media channel, TV ni media channel, radio media channel, magazeti media channel na digital ni media channel. Kwa hiyo ni kama vile zamani mtu anaweka kwenye gazeti sijui mrembo sijui ya wiki sijui interest yangu sijui ni kula chips kuku sijui napenda kusafiri kusoma vitabu na kuswim.
Hobbies.
You can do the same kwenye bango.
Sasa hamkuwahi kukutana na ile challenge ya direct? Unajua kwenye jingo mtu anaweza akazima redio lakini client asione kwamba agency ile haijasikilizwa. Lakini kwenye mabango kuna watu wanakasirika, alipendi hilo tangazo la condom wanachana. Hapendi sijui hilo ameliona sasa, kuna ile kuchana huko.
Sasa that is vandalism. Huo ni upuuzi. Yaani sasa kama hutaki usiangalie, angalia pembeni kama yule anaozidi.
Haikuwa challenge kwenu kuona kwamba labda haifanyi kazi, Watu kuchana kuyatoa.
Watu wanachana.
Kama kuona kama kampeni imefeli, kwa nini watu hawaikubali?
Imefeli, watu hawaipokei, inafutwa, inachanwa.
Au kuna kampeni iliwahi kuchukuliwa negative mlifanya lakini ukaona kama haikuwa na mapokezi?
Zamani nishafanya tangazo ambalo kidogo lilikuwa, lakini it was deliberate, tulitaka lichukuliwe negative kidogo, lakini ilikuwa radio, haikuwa nani, haikuwa challenge kubwa.
Okay.
Challenge ya kupata hiyo challenge.
Sawa, maswali machache ya mwisho kwa kumalizia. Kuna wafanyabiashara wadogo na wakati pia.
Ndio.
Na matangazo mara nyingi yanaonekana ni gharama, of course.
Yes.
Kuna namna gani kwa uzoefu wako wewe, mbinu gani za kibunifu ambazo wanaweza wakazitumia kujitangaza bila kutumia bajeti kubwa?
Very good question. I say, unajua nafurahia sana kuona watu wanakuwa innovative kiukweli. Naona vijana wanajitahidi na vitu kama hivyo. SME na kampuni ndogo ndogo na watu binafsi na vitu kama hivyo kwenye biashara, kwanza wawe consistent kwamba wanachokifanya kiwe, unajua, moja ya vitu watu audience kuweza kukumbuka unachokisema ni kuwa repetitive, kurudia kitu kile kile katika namna tofauti tofauti. Ndio siri ya kujenga a good campaign.
Okay.
Yaani unakisema kitu kile kile lakini unakisema katika namna tofauti, lakini kinadondokea katika point ile ile.
Sawa.
Unaona? Nitakupa mfano. Kuna bwana mmoja namuonaga kwenye mitandao anauza magari. Nadhani anaitwa Ruge yule. Sema maini, gari sio na maini, sio anasema maini, sio anasema sio angalia sio jiko linalotokota. Mara anasema sio angalia Wizara ya Ardhi na matairi. Alafu akimaliza anasema sijui mimi sijui ni nani nani premium dealer, magari mazuri alafu makali.
Mwaka
Alafu anaondoka. Kila anapofanya gari yoyote, hiyo ndo storyline yake. Inatofautiana tu pale gari labda ni ina leather seats na muziki hiki, lakini script ni the same. That is very good. Anachokifanya yule bwana nisimfahamu, lakini aendelee kufanya hivyo hivyo, kwa sababu hiyo ndiyo siri ya kuweza kufanya brand yako iwe inajulikana na kukumbukwa kwa kufanya vitu ambavyo ni repetitive. Hata kuna dada mmoja anaitwa sijui Zolara, Zohara Zohala Bazaar, anaweka sura yake inakuwa kama anaweka filter fulani, inakuwa kama macho yametoka hivi, alafu anaiga sauti za watu, sijui napiga misamba miwili, sijui nafanya nini, anauza nguo huyu dada. Very consistent. And yule dada naye you can see hii anachokifanya, kama mimi ningekuwa ni kumshauri kwamba endelea hivi ndivyo unavyotakiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya kitu consistently. Consistency is key. Sasa maana yangu ni kwamba kama unakuwa unafanya hivyo kila kwa kutumia shilingi 100 kila mwezi, tumia 100 100 100 100 100 100 100 mwezi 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 mpaka, lakini usifanye leo 100 uondoke. Ni mara 10 utumie shilingi 10. Lakini 10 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 10, kuwa consistent.
Okay.
bila kupanda.
Yesu ndio unajua kukiafford. Kwa unavyoweza kitu ambacho unaweza kukimudu. Fanya kile unachokimudu, lakini ufanye bila kwa uthabiti.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ndio hicho naweza kuambia watu ambao SMEs na nani ndogo. Kwa uthabiti, yani bila hivyo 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 hivyo. Ukiweza ku afford zaidi juu pandisha, lakini usimisa. Sio leo 1000, unasema shilingi 1000, kesho 100. Kesho kutwa 0. Kesho don't do that.
Okay.
Yes.
So tunakuelekea sasa hivi kwenye miaka 5 hadi 10, unaiona wapi sekta ya matangazo ya biashara Tanzania? Na hasa kwa kuzingatia kwamba digital inakuwa inazidi kusogea.
Yeah, of course this inakuwa. Hiyo haina ubishi. Ni vitu kama hivyo AI production itakuwa very affordable. Tutaingia kwenye ukurasa mpya wa kuweza kuanza ku negotiate either voices au labda unapenda sauti ya mheshimiwa fulani. Lakini unajua yeye kwa nyadhifa aliyokuwa nayo hawezi kuja studio akarekodi na nini na nini. Unaomba naye mkataba, unachukua na sauti yake, unalipia kwa mwaka, unaitumia labda kama announcer au kwenye tagline au kitu kama hicho.
Yeah.
Unachukua nani ya nani fulani ya muonekano wa mtu fulani unautumia katika production nyingi zaidi na kadhalika.
Nadhani huko duniani huko itakuwa rahisi zaidi na haraka zaidi. Sisi kidogo tuko conservative. Lakini huko ndo tunapoelekea. Lazima tu embrace AI, lazima tu embrace technology, lakini lazima tuwe vile vile tunakumbuka kwamba kila inapokuja teknolojia mpya ni kitu gani ambacho cha nyuma kitakuwa kinabebwa kuja katika huu ukurasa mpya. Kama hivyo nilivyoelezea hapo awali kwamba kila step forward kunakuwa kuna impact kwenye kitu cha zamani.
Okay. Sawa, tumeongea mengi sana lakini tumalizie, nini ambacho mnakuja nacho? Nini kiko jikoni kwa Aggrey and Clifford? Wakongwe.
No, there's a lot coming. We are lucky to be working with very good clients ambao na ubaya tu ni kwamba imekuwa sisi ni au imekuwa ni jinsi ambavyo tunavyo operate kwamba wale ambao tunafanya nao kazi kipindi kama hiki, mara nyingi hatupendi kuongelea vitu gani tunavyofanya navyo, tunavyofanya nao. Kwa sababu it's just good ethics wewe kuwa nyuma ili brand iweze kuwa mbele na wale wahusika waweze kuwa mbele, na kuwa ni mwepesi zaidi kuongelea haya matangazo tunayoongelea kwa sababu imefanyika miaka 15, 20, miaka 10 na kadhalika iliyopita. Lakini kwa sasa kazi nyingi zimetoka ambazo ni nzuri ambazo ziko duniani. Lakini ni vizuri zaidi kuacha kazi ziwe mbele zaidi. Baadaye huko labda tutasema bwana, nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunaongea, hii ndio ilikuwa tunafanya kipindi hicho na kadhalika. Lakini we are very thankful. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuja kuongea na nyie. Niwashukuru vile vile wateja wetu wa sasa na wateja ambao tumeshafanya nao kazi huko nyuma kwa kutuamini na kutupa nafasi ya kuwashauri na kufanya kuwa kama suppliers wao wa kuweza kujenga brand zao. Tunawashukuru sana na niwashukuru vile vile Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wametokea kuwa wepesi kupokea kazi zetu na kuzipenda. Imenipa kidogo nani, maana nilikuwa nikiona kazi zingine zinakuwa posted kwenye mitandao. Nakumbuka matangazo kwa miaka sasa kadhaa naona. Kwa hiyo mwisho nikasema okay, labda ni vizuri tuweze kwenda kuongelea mambo kwa upana. Kwa hiyo niwashukuru vile vile Watanzania kwa kuwa wepesi katika kupokea kazi kama hizi. Niwashukuru wote kwa ujumla. Asanteni sana.
Sawa.
Mimi
Hivi kampuni name ni majina ya?
Yes, wakati mimi naanza biashara, kama nilivyokuambia, makampuni mengi yalikuwa yanamilikiwa na watu kutoka nje, wageni. Kwa hiyo wakati mimi naanza, nikaanzisha kampuni yangu kwa kuweka majina ya nje, lakini majina ya mababu zangu mimi. Ni majina ya mababu zangu mimi. Na kwa miaka kama 10 ya kwanza, watu walikuwa wanafikiria tu labda mimi nimeajiriwa tu kwenye kampuni ile. Na in fact ilikuwa so successful sisi wenyewe kwenye position na kujenga brand yetu. Mteja wetu wa kwanza kutupa kazi ilikuwa ni Coca-Cola in 27 countries.
I see.
Kwa sababu ilikuwa ni 2010, 2009 ndo tulianza kampuni. Na kipindi cha Coca-Cola walikuwa wana sponsor World Cup. Kwa hiyo tunaenda 2010 kwenye World Cup. So the first brand campaign, the first campaign we did ilikuwa ni ya Coca-Cola for 27 countries in Africa. And walitupa hiyo wakiamini kwamba hii kampuni
Ni ya watu wa nje. Ina jina hilo.
Nilibahatika kuwa na watu ambao walikuwa nashirikiana nao kwenye kampuni ambao walikuwa wametoka nchi za nje, wengi tu ambao wanafanya kazi na sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kuamini.
Nakuelewa. Kwa hiyo ilisaidia yani wewe kibiashara ilikusaidia.
Sasa kama naweza kuadvise watu jinsi ya kujenga brand zao, na mimi lazima nijipendelee jinsi ya kujiposition.
Kwa hiyo naamini kwamba ungejiita na Mtumbo usingepata hizo biashara.
Kwa kipindi kile? No way.
Kwa sasa hivi dunia ilivyochangamka kidogo kwamba mtu anaweza akatumia jina lake la Kibantu na likasurvive kwenye biashara au kampuni.
Bwana, hiyo nayo ni topic nyingine, lakini
Hapo kwa hiyo usituache hivi hivi.
hiyo ni ngumu kwa sababu sisi vile vile hatujajitengenezea kwenye service industry. Naongelea, sina maana kwamba majina mengine hayafanye vizuri kwenye sekta tofauti.
Ndio.
Kwenye sekta yetu sisi Sekta yetu sisi traditionally imekuwa ni sekta ambayo ina duniani inalindwa sana. Makampuni ambayo ni wanaita holding companies duniani ziko tano ndio zina hold soko la advertising duniani. Ziko tano. Na hizo kampuni tano zinamiliki advertising networks karibu zote duniani unazozijua. Hizi zote hizo Ogilvy, sijui nani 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 nani, they owned by hizi holding companies. Sasa independent companies kama mimi kwa mfano ni sio nyingi na kuweza kupenya katika hilo soko lazima uende katika midundo ambayo wale wameshai set. Kwa kufanya biashara za hapa hapa Tanzania, nadhani labda inaweza kuwa haina mashiko sana, lakini kumbuka sisi tumetokea kufanya biashara na private sector sana, ambayo ni multinational companies nyingi ambazo zinatoa contracts nyingi ambazo zinalinganisha hizo contracts na contracts nyingine huko duniani, ulimwenguni na vitu kama hivyo. Nadhani kwa sasa hivi kwa jinsi tulivyofika kwa miaka yote hii sio tatizo sana, kwa sababu walioko kwenye ulimwengu huu wanatufahamu vizuri kwenye masoko tofauti tofauti. Lakini kama unaanza hata leo wewe mwenyewe ukajiita Namtumbo si nini leo, bado itakuwa ni changamoto
kwenye sekta yenu.
Yes, kama lengo lako ni kufanya na hizi kampuni nani. Lakini vile vile to take note, nimeona sasa hivi serikali inajitahidi sana kufanya local content, which is a very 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 good thing. Sekta fulani tayari ambazo zimesha kuwa identified kwamba hizi ni sekta ambazo kampuni yote inatoka nje lazima itafute mtu locally. That's a very good thing. Kwa hiyo inalazimisha hata wale wanakuja multinationals kutafuta mtu Namtumbo au nani, unajua aweze nani. Kwa hiyo ni kitu, ni mwanzo mzuri. Hamna sababu na sisi siku moja tusio na Mwaipopo and Company ambayo iko London na wapi. Hamna sababu, we should be able to. Lakini I guess it's a process.
Okay, hiyo imekuja na maswali kadhaa. Unajua sasa hivi pia watu wengi huku Tanzania wanaweza kuwa wanafungua biashara wanajiita labda New York Barber Shop. Umeshaelewa? Labda New York Clothing Line, duka liko Mwananyamala koma koma. Unazungumziaje pia hiyo ya kuita majina ya vitu vya nje biashara za Tanzania?
Nadhani kwenye kiini cha hilo jambo inakuja ni tatizo la vitu feki.
Okay.
Kumbuka hapo nyuma nilisema kwamba sisi tunashamiri tunapokuwa kuna wingi wa vitu vinavyofanana. Lakini vile vile unapoona kuna wingi wa vitu ambavyo ni feki, kuna uhitaji wa vitu ambavyo ni OG.
Yes.
Sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo unapata ili uweze kujipambanua wewe na wale wengine, utajaribu kusema bwana mimi vya kwangu OG OG, kwa sababu tayari kuna soko la feki vingi.
Okay.
Sivyo? Kwa nadhani wengi wanafanya hivyo wakiwa na dhamira ya kusema hii ni kutoka New York, New York. Hii kutoka ili ndo hapo ujue kwamba brand waliojenga New York is a very big brand. Ili waweze kuitumia huku.
Ndio.
So umesoma?
Yes.
Yaani hiyo ndio ujue sasa, ndio ujue uzuri wa kujenga brand. Kwamba mtu ambaye yuko Namanga, yuko sio hapo Kinondoni, atajiita New York Barber Shop. Akiwa anataka kukupa wewe mlaji au wewe mtumiaji au wewe unataka kunyolewa, feeling kwamba hii iko sawa sawa kwenye kiwango na New York.
New York. Yeah.
Ina maana New York au Marekani wamefanya kazi nzuri sana kujenga brand yao ili kuweza kuwa associated nayo. Lakini nadhani lengo ni kuweza kuonyesha kwamba jinsi gani wao wako OG zaidi kuliko feki nyingi.
Yeah. Na wale ambao wanapendelea kutumia majina ya loko, dagaa mbili kwa mfano.
Hakuna ubaya. Unajua kila mmoja anakuwa na mikakati yake. Sivyo? Anakuwa na mikakati yake. Mimi kwa mfano mimi ni mpenzi sana wa kutumia majina fulani ambayo yanachanganya changanya Kizungu na napenda sana Kizungu na Kiswahili. Kwa sababu zangu mimi mwenyewe. Kwa mfano, kuna basi zamani kulikuwa inaitwa Fresh Shamba. I used to love that name.
Yes.
Alikuwa nalipenda sana. Fresh Shamba. Kuna kwa mfano kuna line moja ambayo naipenda sana, line sio campaign, line ya TV fulani inasema together tunawakilisha. Napenda sana that combination.
Yes. East Africa Television.
Together tunawakilisha. Naipenda sana. Kwa nini? Kwa sababu naamini katika ulimwengu Huu wa kileo kuna huu mwingiliano wa cultures, mwingiliano wa lugha. Unaona wasanii wetu unaweza siku hizi wanaanza kuona, yeah, you know what it is, you know. Ile hizo ni kwa sababu kuna huo mwingiliano wa cultures. Kwa hiyo naona ni jambo zuri. Kwa hiyo anatumia Kiswahili ni vyema mapenzi yake. Na anaitumia nani ya nje, nadhani naye namuelewa nini anachojaribu kukifanikisha.
Okay. Kuna mjadala mmoja uliwahi kuibuka mtandaoni ambao hilo litakuwa swali langu la mwisho.
Ndio.
Kwenye watu ambao wanaingia kwenye kufanya biashara, either ni personal au ni biashara kama biashara.
Ndio.
Kwenye swala la kutengeneza logo. Huu umewahi kuwa mjadala mkubwa sana kwamba kuna logo za makampuni ambayo hazina complication kabisa.
Ndio. Ndio.
Ukiona hivi unaona kabisa ni yes.
Ndio.
Haina urembo urembo mwingi kwamba uanze kusoma ujue ameandikaje.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wengine pia ambao wanatumia font ama style fulani ambayo mpaka uconcentrate ujibu.
Ndio.
Hilo wewe kama mtaalamu wa masoko una maoni gani, una mtazamo gani kuhusiana na hiyo?
Ndio. Kwanza watu ni kwamba tu hawajui. Unajua logo ilianzishwa kipindi gani? Logo ilianzishwa kipindi ambacho watu hawajui kusoma.
Okay.
Ndio mwanzo wa logo. Kwa hiyo kwa vile watu walikuwa hawajui kusoma, ulikuwa ukiweka chapa fulani unajua pale bia, pale maziwa, pale nini, ndio mwanzo wa logo.
Okay.
Baadaye watu wakawa wanajua kusoma, sivyo? Walipokuwa kujua kusoma, ukawa sasa ukiweka neno linatosha. Kwa hiyo ikawa kwamba tofauti inakuja katika jinsi ya kuandika lile jina au chapa unayotaka, jinsi ya kuiandika, ndio unatafuta font ambayo utakuwa ni specific kwako wewe.
Ndio.
Ndio maana Coca-Cola hawana logo, ni neno Coca-Cola. Sema limeandikwa katika namna ambayo ukiona tu unajua ni Coca-Cola. Lakini hawana logo.
Yes.
Ni neno. Unaona?
Yeah.
Sasa kutengeneza logo kwa I like your logo kwa mfano Ayo. I love it. It is what it is. Yani you don't have to.
Yeah.
And that's what Yeah, ndio dhamira ya kufanya jambo katika ulimwengu wa leo.
Nashukuru sana.
Sasa unapokuwa na soko ambalo limechacharuka kwamba kuna social media, kuna nini nyingi, ni muhimu kuja kuwa very simple.
Yes.
Kuna paper moja iliandikwa na watu fulani wanaitwa MC Saatchi. Hiyo paper ukipata unaweza kuisoma, inaitwa One Word Equity.
Okay.
One Word Equity. Na hiyo paper inaongelea umuhimu katika ulimwengu huu wa leo kutengeneza campaign au brand based, yani uisimike ile brand kwenye one word.
Neno moja.
Neno moja. Unaona? Na ndio maana na hiyo iliandikwa muda sasa hivi kama 10 15 iliyopita hiyo. Na ndio maana ukiangalia brands nyingi, they are very simple words. Uber. Syllables ambazo ni chache. Uber, Twitter, X. Yani it's the simpler it is the better.
Yeah.
Unaona? Kwa unapokuwa na logo ina sijui kuna zabibu zinashuka, alafu sijui kuna kwa nyuma kuna milima, alafu kuna jua, sijui kuna una complicate. Unaona? Kwa sababu lazima ujue kwamba audience yako ni watu ambao wana uwezo kusoma. Kwa hiyo unaposema X wanajua ni jinsi tu sasa unavyoichora ile X.
Yeah.
Uhitaji sasa kucomplicate, umeweka keyboard kwa nyuma kuna computer, alafu juu kuna mnara sijui nini, ili useme kwamba hii we don't need that. Kwa hiyo huo mjadala kumaliza tu kwa haraka tu, yani sijui ni nani, sijui sikuwahi kuuona. Lakini kumaliza haraka ni kwamba logo zilianza wakati watu hawajui kusoma. Leo watu wengi wanajua kusoma, huhitaji kuwa na logo complicated.
Okay.
Yani you can have just a simple, the simpler it is the better. Hususani kwenye ulimwengu huu ambapo kuna kelele za kila aina.
Okay.
You need one word.
Sawa.
Mimi hapa ni kijana, niko zangu huko nakotokea, nimekusikiliza leo. Swali langu ni moja tu.
Yeah.
Creative industry ina hela nyingi sana?
Swali zuri sana.
But, unajua nimeshaona watu wengi wakiingia kwenye industry Wengi wanaingia na kutoka, wengi wanaingia kwa sababu wana misconception kwamba ni industry yenye hela. Mimi naamini industry yote ina hela. Yote ina hela.
Industry yoyote
ina hela. Kinachotofautisha ni kwamba wewe una ari na moyo wa kiasi gani wa kuweza kufanya kile kitu kwa hali na mali. Hiyo ndio tofauti kubwa nayoiona. Kwa sababu kwa kweli hii industry sio rahisi. Ni ngumu mno. Ni ngumu mno, hususan kwenye nchi kama ya kwetu. Kwa sababu kumbuka sisi tumetoka kwenye nani ya ujamaa sisi. Tuko kwenye ujamaa ambapo mambo ya advertising kwanza iko kitu hakipo. Unaona? Na mimi personally, mimi ni muumini wa uchumi wa kibepari. Mimi personally. Mimi siamini kwenye kujamaa, communism nini, siamini.
ujamaa,
Kwa sababu naamini ili watu wasiwe selfish na watu lazima mtu kwanza awe mkweli kwamba anajiangalia yeye. Kwenye mazingira ambayo unataka kuaminisha umma kwamba mimi unajua sijiangalii mimi, nataka nyie kwanza nini, sio kweli. Huo ni unafiki. Unakuwa muongo. Unaelewa? Lakini ndio maana inajenga society ambayo ina unafiki nafiki hivi. Kwamba hamna, mimi wala sio kama nataka. Nafanyia tu, sio kweli. Human nature dictates kwamba mtu anajiangalia kwanza yeye.
Kwanza yeye, of course.
Unaona? So unapofanya hivyo inaleta, ni mjadala mrefu, lakini inaleta nani tofauti kwamba yule mtu anafanikiwa anabeba na wengine. Kama mimi kuna watu wengine ambao wanafanya kazi kwangu, na naamini wale wengine ambao wamefanikiwa zaidi yangu, na kuna watu wengine ambao wanafanya kazi kwake kwao, na wale watu wanafanya kazi nao wanakuwa inspired, wanaenda kutoka wanafanya vitu vyao wenyewe hivyo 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 hivyo. Yani unajua Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini kwamba lazima tuwe na mtazamo ambao unakuwa una ukweli ndani yake. Unapofanya jambo ujiwekee malengo kwamba naangalia miaka kadhaa inayokuja, lakini najitoa kwa sababu naamini kwamba nikifanya hivi nitafanikiwa. Ninapojitoa najifanikiwa. Napenda sana story kama ile ya Ronaldo alisema kwamba mimi kukupa formula jinsi mimi nilivyokuwa successful kwenye mpira naweza kukupa. Je, unaweza kufanya? Kuamka asubuhi saa 10 na kufanya, yani unaweza? Na ukifanya utakuwa. Kwa hiyo hii industry ni industry ambayo ina kama industry nyingine zozote ambayo unaweza kufanya kazi kwa uadilifu, kwa kujituma sana. Mimi watu ambao wananifahamu wanajua mimi na vitabu natembea navyo kila mahali, na scribble ideas non-stop. Na imekuwa part ya maisha yangu. Sasa nikikupa hata wewe, je, unaweza kufanya hivyo kila siku, kila saa, uamke saa 8 usiku kuna kitu kimekumbuka ukawa nani, labda sio wito wako.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni swala la kuwa na hela, ni industry ambayo ina reward watu ambao wanajituma na wako dedicated. Usifiki, lakini utakuwa unakosea kwa sababu bana ile industry ina hela, ngoja niingie tu, kwa sababu ni kama wito, kama vile mimi naona kwangu mimi, this is my calling in this world.
Okay.
Kwangu mimi kama this is my calling. Kama vile mtu mwingine labda anataka kwenda kutibu watu kuwa daktari, mwingine anataka kuwa preacher, mwingine anataka kuwa mwanasiasa, ndio wito wake. Mimi hili katika, hata kama ningesema kwamba natumikiaje familia yangu au watu wangu au namna gani katika hiki ambacho nakifahamu. Vingine sivifahamu sana. Kwa hiyo nadhani kama vile ilivyokuwa kwamba unakuta madaktari wengine wanakuwa wana pesa, labda wanakuwa wana mafanikio. Vivyo hivyo kwenye hii industry vile vile unakuta kuna watu wana mafanikio, wengine hawana.
Hapo hey, sema unajua nondo zako tungekaa mpaka asubuhi hapa. Hapo umezungumzia kitu fulani kizuri sana baada ya swali la Frida kwamba lazima kila industry ina pesa.
Ndio.
Ila ni wewe mwenyewe utakavyojipambanua.
Kabisa.
Na ukiangalia vizazi vimetofautiana au binadamu wanatofautiana.
Kabisa.
Kuna binadamu mwingine hawezi kusubiri.
Ndio.
Kuna mtu mwingine akianzisha biashara leo ya duka akaona hajapata wateja siku 15, siku ya 16 anafunga.
Ndio. Ndio.
Kwenye biashara na uzoefu wako unashauri vipi kwa watu wa aina hiyo ambao wanakata tamaa mapema?
My brother, hakuna hela rahisi duniani. Hakuna kitu kama hicho. Kama kipo, lazima kuna kitu kama kuna kitu cha rahisi, kama kuna hela rahisi, lazima nyuma yake kuna jambo ambalo haliko sawa. Mimi nitakwambia, Kwenye miaka yangu 24 kufanya biashara, miaka 7 nilifanya kazi kama mwajiriwa. Baada ya hapo nikaingia kwenye biashara kama mimi kuna nini. Na katika uajiriwa wangu nilikuwa mpaka nikawa director level, nikawa shareholder kwenye one of the companies. Sasa kutoka nilipoanza mwenyewe, vita niliyopigwa mimi sokoni, siwezi nikakuhadithia ukaelewa. Kulikuwa kuna kipindi fulani, nitakupa mfano mmoja tu, story moja. Kuna kipindi fulani kuna watu fulani ambao walikuwa wanamiliki advertising company moja kubwa sana hapa. Hao watu walikuwa wanatokea Kenya, wana asili ya Asia huko.
Ndio.
Walikuwa wameshika hili soko. Waliingia, waliweza kurubuni mmoja wa wateja wangu ambao nao huyo mteja wangu alikuwa na watu ambao kwenye department ya fedha ambao nao wametoka huko Asia. Kwa hiyo walikuwa labda wanaelewana rahisi zaidi.
Yes.
Waka hold back malipo yangu kwa muda mrefu sana ili kuweza kuni suffocate.
Kukupunguza.
Kila mara nikienda kuna nini, sasa kumbe wewe ni lightweight wewe. Wenzako wanakaa hapa miezi mitatu wadai. Kwa hiyo kwa vile na mimi nilikuwa mdogo kipindi hicho. Kwa nilikuwa naamini wa ujinga. Kwa hiyo nini ili kujionyesha kwamba mimi na uwezo. Kwa hiyo nisidai sana. Miezi 6, 7, 8, ndugu yangu. Bado kidogo media houses zi strike against. Wengine walishafanya. Alinitoa kwenye hilo shimo. Tena bora niseme kwa sababu lazima nimpe maua yake. Alinitoa kwenye hilo shimo ni Joseph Kusaga. Baada ya media zote kutaka kustrike kutonipa nafasi ya kufanya biashara nao. Nikaenda kumuona Joseph na nikamueleza hiyo story. Tena siku hiyo alikuwa ndo anaanza kufanya kuanza kufikiria kujenga. Kuna siku moja inaitwa hapo sijui Escape nini sijui hapo.
Escape One.
Ndio alikuwa wanaanza hapo kuna nini. Kwa nikaenda kumuona. Nakumbuka akaniambia nimekuelewa. Mimi nitakufungulia kuweka matangazo yako kwenye media zangu. Hawakuamini kwamba nimeweza kupata kwanza rate ambayo mtu yoyote alikuwa hana, kwa sababu alinipa mimi rate ambayo mtu yoyote sokoni alikuwa hana. Alikuwa hana. Akanipa the best rate, akanipa credit line kubwa zaidi, na nikaendelea kufanya biashara. Baada ya kuona hawa jamaa sasa hii inakuwa nani uzuri, kipindi hicho hicho akaja mtu kutoka group kwao huko duniani, akaja hapa. Ile mtu alikuwa ananifahamu, akaniambia how's business? When tulikuwa tunaenda for lunch. So tulikuwa tunaongea na nini. Nikamwambia, jamaa bwana mwezi nani? Akasema what? Na bili ilikuwa imefika kubwa mno, yani was a lot of money. Kumbuka nilikuwa nanunua media nchi nzima. Kwa hiyo hebu fikiria bili ya kununua media nchi nzima kila mwezi. Alafu multiply by 8. Jamaa wamekaa na hiyo nani. Kwa hiyo wengine ambao waliamini media houses wakaamini kwamba labda mimi tapeli, walikubali kunifungia mimi, afu wanachukua matangazo straight kutoka kwa yule mteja.
Okay.
Sasa nikamwambia bwana, hawa watu wanani suffocate. Nyinyi mkichukua matangazo moja kwa moja mnanifanya mimi nionekane labda nina yeye ni Joe ndo alifungulia. Na baadaye kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kasongo, alikuwa anafanya Africa Media Group Yule mzee.
Channel 10,
Yule mzee naye akanielewa sana, yule mzee very nice man. Akaniambia, kijana, nakuelewa. Sasa kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu safari yoyote ambayo unanuia kuichukua kibiashara lazima iwe na mikiki mingi sana. Hiyo haikwepeki. Haikwepeki. Na lazima ujue kwamba kama dhamira yako na nia yako ni njema kutoka moyoni, Mungu ana namna yake ya kufungulia milango. Si wakati wote. Mara nyingine unaweza kuwa amekufungia mlango ukafikiria sasa hapa ndo naenda kufa. Kumbe baadaye ukishapita kwenye hiyo dhoruba, ukiangalia nyuma unasema, bora ule mlango ulifungwa. Bora, maana ukifunguliwa ule hivi leo ungekuwa wapi? Unaelewa? Kwa hiyo nimekuja kugundua kuelewa kwamba kama moyo wako na dhamira yako ni njema, keep on doing what you're doing. Na siku zote kutatokea mtu, watu Namna ambayo watu watakutoa sehemu ulipo kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu wanaona jinsi gani ulivyokuwa na nia njema. Lakini mikiki na misukosuko mzee, hiyo haikwepeki. Kuna kipindi unataka kulia kama entrepreneur. Kuna kipindi yani mimi nilikuwa kuna kipindi, zamani of course nilikuwa kidogo nani, lakini siku hizi nimekuwa kidogo ngangari. Lakini zamani kuna ilifika kipindi kila baada ya muda fulani natoka hapa na gari na dereva, namwambia mke wangu itabidi unisamee. Na nilikuwa naenda kwa babu yangu, naenda kukaa. Naenda kukaa, babu yangu alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo nakaa kule, ili nakaa tu naamka asubuhi, naenda kuangalia sijui ng'ombe, naenda kufanya nini? Kwa sababu naona kama nachanganyikiwa. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo lazima watu wakubali. Na safari ni ndefu. Sio siku mbili siku tatu zile ni. Kama umeweza kufanya siku mbili siku tatu ukaona ukafunga, huo sio wito wako.
Umeongea hapo kitu, nimekumbuka kitu na naomba nikiulize.
Sawa.
I'm sure Millard you have experience, video ume experience. Kwenye kazi za ambazo tunapata na agency mbalimbali, kuna kitu ambacho kinakuwa ni kama unapewa siku 45 au baada ya miezi kadhaa ndo utapeleka invoice alafu utalipwa.
invoice Ndio.
Mind you, it's a creative industry.
Ndio.
Ukinihitaji sasa hivi nikarekodi kitu, it will be now.
Ndio.
Na rush na kujaga, na nikisema niache mtu mwingine atachukuliwa.
Ndio.
Ili kwa sababu creative industry imekuwa kipindi chenu pia.
Ndio.
Hii sijui nani aliileta, lakini wewe unaionaje?
No, hiyo ni trickle down effect. Wateja wengi wakubwa wanakuwa na payment terms very harsh. Sasa hiyo ni kitu ambacho lazima watu wafikirie vile vile. Uende labda watu wenye nyadhifa kubwa zaidi wakisikia labda watalichukulia vile vile maanani. Ukiwa na payment terms, tuseme wewe ni kampuni multinational, unatokea South Africa, unatokea sijui UK. Banking system ya kule ni tofauti na huku.
Okay.
The cost of money is much cheaper kule. Kwa hiyo mtu unapompa mtu siku 40, tuseme siku 90 kama supplier ndio umlipe, ana uwezo kwenda anaweza kupata facility kirahisi zaidi kuchukua pesa, sawa, na kuweza kufanya kazi yako, na wewe baadaye ukija kumlipa ina offset tu. Kuna facility kama hizo, invoice discounting na kadhalika. Sawa. Alafu yule naye supplier wake au suppliers wake nao wanaweza kuwa na access na funds kuweza kufanya. Sisi huku ni ngumu, creative industry ni ngumu kuconvince benki kukupa wewe hela.
Inabidi hela utakapokuwa uifanyie.
Kwanza. Pili, hatuna collaterals kubwa. Pili. Tatu, margins zinaliwa sana na interest rate. Unaona? Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Multinational ana apply same rules hapa kama anavyo apply London.
Which is kufanya hizo.
Umeelewa? Yeye kwake yeye kwenye governance as a company group wanasema tume cascade everything down across our markets.
Company imekaa sawa.
Lakini you cannot apply the same nani tricks or the same nani rules same fulani na huku, kwa sababu kuna challenge yake tofauti. Kwa sisi soko letu kwanza ni dogo sana. Kwa kuanzia ni soko dogo in comparison. Budget tulivyokuwa navyo hapa vya advertising ukilinganisha na hizo group levels ambazo wanazo, yani ni tenfold or hundredfold. Unaona? Kwa hiyo ukifanya hivyo unakosea kwenye industry. Sawa. Sasa mtu anafanya hivyo saa nyingine sio kama anakufanyia vibaya. Naye huko ameambiwa hivyo hivyo. Kwa anakuambia na wewe shida inakuja wapi? Yeye anakosa kuendesha kampuni. Sawa? Na unakuta kwenye ile biashara yake yeye anafanya service, labda anafanya labda mathalan nasema sijui ni nani, lakini nasema tu mfano, anafanya advertising, anafanya media, anafanya PR, anafanya sijui digital, anafanya nini nini. Ameambiwa 90 days. Amepewa invoice ya kuja kukupa wewe media. Ndio invoice ya kwanza. Mwezi wa pili ameambiwa bwana fanya production ya tangazo mathalan nasema naenda kufanya production. Kwa hiyo sasa, lakini mwezi wa tatu anapewa invoice ya media ya kwako. Lakini kumbuka ana responsibility kufanya production, ambapo production hiyo ina deal na watu individuals.
model, kuna voice over, watu mmoja mmoja ambao wana kelele zaidi. Kwa anachukua ile hela yako anampa mtu wa production. Akimpa mtu wa production, wewe katika pita pita zako, si una connection na mtu wa nani huko duniani huko kwenye kampuni vipi? Ah, tushamlipa.
Hela ilishatoka long time.
Lakini hasemi kwamba huyu bwana tulikuwa tumempa kazi kama tano tofauti. Tulichomlipa ni cha kwako, lakini yeye ana immediate responsibilities. Inaweza kuwa ni rent. Inaweza kuwa ni rent.
Kweli.
Inaweza kuwa ni rent ya ofisi yake. Kwa anatumia kidogo kwenye rent na kadhalika. Inakuja shida. Sasa hapo lazima tuangalie how to empower the creative industry. Unaona, from financial institutions ziweze kuelewa hizi changamoto ambazo zipo. Hizi changamoto ndo yani wakishaweza kuelewa vizuri, wanaweza kujua kwamba wana plug wapi ili kuzi enable ziweze kunani. La sivyo, kama unavyosema, tutakuwa tunafanya kazi katika mazingira au miiko ambayo inatolewa huko duniani, inadondoshwa hapa, lakini soko letu sio himilivu, haliwezi kuhimili zile rules.
Ungesuggest collateral iwe ipi?
Sasa collateral inategemea na kiasi cha pesa unachotaka. Kwa hiyo saa nyingine unasema bwana, wewe unataka labda milioni 500. Lakini collateral yako labda una kajumba maskini ya Mungu labda milioni 50. Ndio value yake. Sasa utawezaje kufund hiyo nani?
Haiwezi.
Kwa hiyo lazima kuna other means za kuweza kuensure kwamba hiyo. Kwa hiyo unaweza kufanya invoice discounting kama hiyo kampuni inaaminika na kwamba kuna tri-party understanding kwamba yule mteja ajue kwamba wewe una facility na mtu fulani, kwa ile facility kwamba automatically inaenda ila inaenda kule, yule bwana atatoa hela yake, wewe utachukua ndani ya hela yako, na lakini katika kipindi hicho hicho waweze kuangalia interest rates ambazo zitakuwa favorable ili isiweze kula margin zako, kwa sababu creative industry margins nazo margin sio kubwa sana kwenye creative media, labda inaweza kuwa tofauti, lakini margin ni ndogo sana. Kwa hiyo mtu anaangalia isije ikawa interest ikala margin yake. Lakini ni changamoto ambayo ipo na imekuwepo kwa muda mrefu.
Kweli.
Imekuwepo kwa muda mrefu. Na ndio iko kigezo saa nyingine watu wanatumia multinationals kusema bana, hatuwezi kutumia local companies, hazina capacity. Unaona eh? Kwa hiyo matokeo yake sema bora tu tunani.
Tutoe huko huko tunapotoa.
Ehe, lakini wale wakija sasa wanachukua mikopo kutoka huko huko na inaletwa hapa. Unaona mwenzangu bwana ana uwezo. Mimi anatoa hela wapi? Anawezaje? Ndio mtu anasema bana, anaweka miezi 6 ana service to account. Wala hana nani. Ni ngumu kwetu. Lazima tu kidogo tulelewe kidogo.
Okay. Sawa, my brother Rashid Tenga, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Imekuwa conversation moja heavy sana. Asante sana bana. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Thank you so much. Thank you for having me. Nashukuru mno.
Karibu sana.
Nimefurahi sana kuwa na hiki kipindi cha kuweza kuongea na kuangalia vitu tofauti tofauti. Maswali yenu yamekuwa mazuri mno. Nishukuru.
Nashukuru sana brother.
Mmegusa sehemu nzuri nzuri zote. Nashukuru sana.
Asante sana.
Natakia kila la heri. Mungu awabariki sana.
Amen. Nawe pia.
Asante.
Asante.